Karibu sana kwenye Sports Update ya Kiswahili TV, na kama bado hujasubscribe, ndio time yako pia kusubscribe. Jenga uaminifu ili zile sports update zote unakuwa unazipata. Weekend hii timu zetu zilifanya fresh, zilicheza mechi za kimataifa. Kumbuka tu kulikuwa kuna shirikisho pamoja na club bingwa. Simba alicheza mechi yake dhidi ya Vipers na kuweza kupata ushindi, lakini pia ndugu zetu Yanga walicheza mechi yao dhidi ya Bamako, Real Bamako na kuweza kudraw. Upande wa Simba mechi yake alicheza na Vipers ambayo ilikuwa ni Uganda UG na aliweza kushinda goli 1-0, goli lenyewe likifungwa na beki ambaye anajulikana kama Enoki Nonga Baka. Lakini Simba kwenye hii mechi aliweza kupata pointi tatu muhimu na kuweza kushikilia nafasi ya tatu katika kundi lake. Kumbuka tu Simba ndiye alikuwa anaburuza kundi lake akiwa anashikilia nafasi ya mwisho, lakini baada ya kumfunga Vipers, Vipers ilibidi abaki kama kibonde kwa kundi. Katika kundi la Simba kumbuka tu linaongozwa na Raja Casablanca, Raja Casablanca akiwa na jumla ya pointi 9, lakini pia kuna Horoya ambaye ana jumla ya pointi 4, Simba akiwa anashikilia nafasi ya tatu akiwa na pointi 3, lakini Vipers yeye anashikilia nafasi ya mwisho akiwa na pointi 1. Mechi ijayo Simba anacheza dhidi ya timu inayojulikana kama Horoya ambayo hii timu pia ilipigwa na Raja Casablanca. Wote hao wanahitaji pointi 3 muhimu. Simba akiwa anahitaji pointi 3 ili afikishe pointi 6 aweze kushikilia nafasi ya pili katika kundi lake, lakini pia Horoya naye akiwa anahitaji pointi 3 aweze kufikisha jumla ya pointi 7 ili ajihakikishie pia nafasi ya kupita katika kundi lake. Mechi ya Simba dhidi ya Horoya itachezwa katika uwanja wa Mkapa, hiyo ni Tanzania kabisa. Lakini kumbuka tu Simba wana kazi ya kufanya kwa sababu Horoya pia sio timu poa sana, ni timu fulani ambayo ni ya kibabe sana. Lakini kwa upande mwingine wa shirikisho kumbuka tu Yanga alicheza dhidi ya Real Bamako ambayo ilikuwa ni nchini Mali, na Yanga aliweza kudraw hii mechi kwa kufungana goli 1 na mwenzake pia Bamako na akifunga goli 1. Goli la Yanga lilifungwa na Mayele, lakini pia lilipatikana mapema sana kwenye kipindi cha pili, lakini haikuwa riziki. Dakika ya 92 Real Bamako waliweza kusawazisha hilo goli na Yanga kujikuta anaambulia na kuishia kupata draw na kukosa pointi 3 muhimu na kuondoka na pointi 1 katika kundi lake. Timu za kibongo zimekuwa zinaendelea na mechi za kimataifa, lakini pia kuna matatizo tunaona kuwa pia uwekezaji katika mpira unakuwa sio fresh. Wenzetu wako vizuri zaidi yetu, na tunatarajia tu mechi za marudiano zitaweza kufanya fresh na mechi zijazo zitachezwa katika uwanja wa Mkapa ambayo ni Tanzania. Vipi Simba ataweza kuishinda Horoya? Lakini pia Yanga naye atakuwa na mchezo wa marudiano katika shirikisho. Kumbuka Yanga anacheza shirikisho. E bana, hii ni Kiswahili na hii ni Sports Update. Karibu sana kusubscribe channel yetu ili uweze kupata sports update zingine ili juze pia utambue mambo mbalimbali ya kimichezo. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV.